Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale.
Haleluya, wana wa Mungu. Wakati mwingine umefika wa matoleo, andaa sadaka yako nzuri kabisa inayompendeza Mungu, na Mungu atakubariki. Karibu kwa matoleo.
Tunakuhitaji Mungu, simame nasi, tunakuhitaji Bwana, tuongoze kwa uweza wako, maana hakika wewe ni mwaminifu Yesu. Yesu, tawala maisha yetu, tunakutukuza na kusifu mioyo yetu imekuinua wewe na kukusifu kwa kuwa unastahili, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Bwana, tunakutukuza. Yesu, tunakurudishia utukufu na heshima, maana wewe uliye mwaminifu Yesu.
Milele yote Yesu ni jana na leo mpaka milele yote. Kwa Yesu ni kuzuri kweli.
Siwe. Amina. Na mimi ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda mimi na familia yangu. Hivi takribani kama wiki 2 mke wangu alikuwa ni mgonjwa, pia na mwanangu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu bado anampa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo kuweza kuja naye kanisani hapa ni kwa neema ya Mungu. Amina. Namshukuru Mungu kwa sababu kunipa baba na mama na wote pia mliokanyaga, mlioniombea. Mungu awabariki, atawalipa. Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua moyo wako muda huu mlete Baba. Karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi ya kufika tena jioni hapa kanisani. Amen. Asubuhi tulikuwa tumejaa mpaka kule mwisho, lakini baada ya kumaliza ibada watu walichelewa, wengine kuongea na nani na nani na nani na nani. Hatimaye tumekuja tu kama tunavyoishi. Kama mtu hajaokoka huyo atapata nini kwa Bwana? Zawadi, si ndio? Lakini ninyi mtapata urithi wa mambo ya rohoni na ya mwilini. Duniani hapa unapata unavyoendelea kupata, na hapo mbele kuna uzima wa milele umewekewa, utaingia ukarithi.
Wale wengine sasa hapa wanapata tu zawadi hizo na bonus za hapa. Baada ya hapa hakuna uzima milele. Sasa ndugu, kwa maana ya yule mwenye sifa kama tulivyozungumza asubuhi, amekukosa wewe. Neno linasema nenda wewe kwa huyo aliyekosea, ufike pale uzungumze naye kwamba ndugu yangu, hapa na hapa naona kama vipi, eh? Anasema akikusikiliza katika hilo umefanyaje? Umempata ndugu, umempata ndugu yako. Lakini sasa kama hakusikilizi, usikate tamaa, uondoke uende tena ukachukue mtu mwingine. Mwe wangapi? Wewe na mtu mwingine, au wengine wangapi? Wawili au watatu. Muende tena kwake, kwa sababu ni ndugu yenu. Kabisa ndugu yangu, kama tutagombana hapa, akiwasikiliza mmempata ndugu yenu, la hajawasikiliza, asema msivunjike moyo, mliambie kanisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mliambie nini? Kanisa. Sasa anaposema liambie kanisa, anasema kanisa litaambiwa. Kanisa ni nani sasa? Kanisa ni watu waliomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Jamani, ndugu yetu hivi na hivi na hivi, jamani, mnafanyaje? Hebu tujaribu kuongea. Wakiongea naye hataki kusikia, awe kama nani? Toza ushuru, mtu wa mataifa, toza ushuru. Imeisha hivi. Kwa hiyo ili tuendelee pamoja, ukakutana na changamoto, inakupasa uwe na moyo wa kusikiliza maonyo na kutii maonyo. Andika pale, mshirika mzuri ni yule anayetii maonyo, mwamini mzuri ni yule anayetii maonyo. Anayetii maonyo. Sasa maonyo ndiyo yanayerudisha mtu. Mshirika mzuri ni yule anayetii maonyo katika kila jambo. Kwa hiyo je, unaonaje kama mtu amekukosa alafu ukatoka hapo moja kwa moja ukaenda kutafuta watatu, wanne, alafu kaja nao? Jamani, si ndio Biblia imesema hivyo? Yaani mtu amekukosa wewe, amekukosea wewe, baada ya kwenda ukae naye kwanza, wewe tu moja kwa moja umeenda kubeba watu wengine watatu, mmekuja mmeanza. Si unajua atakwambia, yani wewe ndugu, kwa nini usingekuja hata wewe kwanza? Ambia kusikia. Akwambia kwa nini usingekuja wewe? Katika hili sasa ndio umekuja na jeshi hili. Si ungekuja tu basi tukae ndugu yangu tuongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuelewe kabisa kwamba basi na waumini lazima ujue hizo procedure, ujue hizo ngazi hizo. Kwamba lazima ifanyike hivi. Amen. Na kama haijafanyika hivyo, mtu anapaswa apoteze ushirika. Kwa mfano hazijafanyika hizo haujakaa naye wewe, hamjakaa naye wewe na wengine, hamjakaa naye kama kanisa, mtu anapaswa apoteze ushirika? Jibu huko swali kulingana na Biblia hapa, anapaswa apoteze ushirika wake hata kama ni mzambi kwa namna hiyo anayofanya. Ili apoteze lazima hatua hizo zichukuliwe kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hatua ngapi? Ziandike hapa. Niende mimi na yeye au nimwendee yule tuliokosana naye. Ya kwanza. Ya pili, nimwendee mimi na watu wengine. Ya tatu, niliambie kanisa. Ndio hatua hizo. Kama kote huko ameshupaza shingo, basi huyu kwa kweli uumini wake mwenzetu ameukataa. Huyu ndugu naona ameuvunja yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe ameubomoa. Tito sura ya 3 mstari wa 10 na 11.
Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Tito sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11.
Tito mstari wa 3, Tito 3 mstari wa 10 hadi 11.
Ehe.
Mtu aliye mzushi
Mtu aliyemzushi
baada ya kumwonya mara ya kwanza
umemwonya mara ya kwanza, kwa sababu ni ndugu yenu lakini mzushi.
na mara ya pili,
Tena mara ya pili kwa sababu ni ndugu yenu mzushi.
mkatae, ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka,
Ehe. Mtu kama huyo amepotoka.
tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe.
Sawa? Aliyemhukumu sio mwingine ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Huku mzushi, kule nyingine ametaja wala ametaja mpaka unyang'anyi na nini na nini pale mnachai. Hapa mtu mzushi. Rudia tena baba yangu.
Tito 3:10.
Sawa? Sasa waumini lazima mjue hizo hatua kanisani. Ukisaidiwa kosa la kwanza, elewa kwamba hupaswi kurudia. Maana ukisaidiwa la pili ukarudia katika kosa lile lile, unaweza ukajikuta umekataliwa kuwa muumini. Sasa mwingine anataka la kwanza anafanya tena, la pili anafanya, yani anafanya hiyo haipo kibiblia, haipo. Nasema hivi, kibiblia nini jamani? Haipo. Na kibiblia haipo kumkataa mtu kwenye kosa la kwanza. Yaani amekosea leo, wewe mimi kwanza sasa hivi wewe sio ndugu yangu, nimevunja hata ndugu. Okay, hiyo mara ya kwanza. Ya pili tena unaongea naye anasemaje? Kama hakusikii anazidi kuzusha, anasema ufanyaje? Mpokee, si ndio? Mzushi amezua, mkaenda mkakaa, kwa nini nazua mkamaliza? Alafu tena kesho akazua. Si unajua kuna watu wengine hata humu tunauliza, wewe mbona hivi na hivi hivi na hivi na hivi sasa, alafu tamwacha. Sisi tunampa tu maelekezo machache. Ukishamwacha asifikiri kwamba tumefumba macho tumeshapotea. Na kuangalia. Lakini hivi ndivyo maandiko yanavyozungumza kwamba huku kwa nini watu wanakataliwa? Kwa sababu sasa anakuwa katika amefanya jambo na ameonywa katika hilo, ameonywa, hataki. Sasa awe kama mtoza ushuru na mataifa. Bwana asifiwe sana. Maana kile alichoonywa hataki kuacha, anacho tu. Sasa si anakuwa amepoteza ushirika. Hivyo ndivyo namna ambavyo Biblia inavyoelekeza, na Mungu awabariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Tusimame tumshukuru Mungu, tubaki tuandike nani zetu. Tusimame juu. Bahati, njoo uimbishe wimbo wako ulioimba, lakini usiuimbe kwa makosa kama vile. Njoo uimbe hivi. Ewe nani alitembea juu ya maji? Lakini wimbo huo hauimbwi hivyo. Alitembea juu ya maji, Bwana Yesu hakuzama. Si unaona eh? Alitembea nani? Wote wanatembea. Bwana Yesu juu ya maji, lakini kimuujiza wake hakuzama. Sasa alitembea juu ya maji, alitembea na yeye anaimba tena. Na Bahati naye atawale, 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 atawale. Sasa wewe kwa sababu tunakufundisha uimbaji, kama yuko mwingine akuweza kumsaidia kuimba, kama kwa sababu hapa ni darasa kila siku taimba, alafu tutaendelea. Funike macho, tuna muda mzuri wa kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Aendelee kulitunza kanisa, aendelee kulitunza kanisa letu na mengine katika maisha, katika sehemu zote.
Jiombee, bado uko katika safari, unasafiri, jiombee kwamba uendelee kubaki kama mtumishi mwaminifu kwa Bwana. Bwana kuendelee kukupa roho ya unyenyekevu, Bwana aendelee kukupa roho ya utii, ya kutii maonyo tofauti tofauti yanayoletwa na neno wa Mungu, yanayoletwa na vinywa vya wengine. Bwana akusaidie na waombee na wengine wanaoshupaza shingo kwa namna nyingine. Popote uliposikia, ili Bwana awasaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni jioni hii, mfalme wa mbingu na nchi, umetupa tena kutafakari neno lako ya kwamba sisi ni ndugu. Undugu wetu umetoka kwako Yesu. Naam, umetuelekeza ya kwamba namna twaweza kuishi kama ndugu, na Bwana amesema namna ambavyo undugu unaweza usiendelee. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, endelee kulitazama kanisa lako popote hapa na sehemu nyingine, Mungu, tukaishi kama ndugu, tukasaidiane kama ndugu, tukaonyane kama ndugu, na kila asikiaye maonyo Bwana akaseme asante Bwana, kwa kuwa ni sauti yako inamtafuta. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa kuwa wewe u hapa Mfalme. Endelee kutuchunga vema, endelee kutuongoza watakatifu wako siku kwa siku, endelee kupigana nasi vita. Vita vyetu ni vyako, vita vya mama yule, vya baba yule, vita vya kijana yule ni vyako. Pigana naye upande wake, ili Bwana akashinde. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mioyo migumu ya aina yoyote isiwe sehemu ya maisha ya waumini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukakubali maonyo, tukakubali maelekezo, tukakubali mabadiliko. Katikati yetu wapo ndugu zetu ambao wamepatwa misiba wanasafiri. Wapo ndugu zetu ambao watoto wao wako katika changamoto mbalimbali. Tunakukumbusha Mungu kwamba tunakuhitaji wewe, wala hatuachi kukuita katika jambo lililo mbele yetu. Tenda muujiza Bwana, msamaha wako Bwana uwepo na ushindi wako Bwana uwepo. Zungumza na watu wako, kwa kuwa wewe Mungu ushindi kuzungumza. Watangulia wale waliosafiri kwenda kuzika, na ndugu zetu hawa waliokuja, amani yako Kristo ikae nao maisha yao. Kila mmoja atambue ni muumini, anapaswa kuwa na sura gani. Tunakushukuru Baba kwa yote, tunarudisha utukufu tangu asubuhi umekuwa pamoja nasi, na sasa Mungu tunasema asante. Kama tulivyokusihi, walio hawawezi miili yao waponywe na wewe, wanaokusudia kufanya biashara kesho, Mungu unaenda nao, wanaokusudia kwenda kwenye kazi zao za ofisi, Bwana naomba uende nao, wanaokwenda kwenye kazi za ufundi, Bwana uende nao katika jina la Yesu. Wanaenda mashambani, Mungu uende nao, wanaenda kwenye biashara yoyote, Yesu uende nao. Na amani yako ikazidi kuwa nyingi katika mioyo yao, ushindi wako Bwana ukazidi kuwa mwingi katika maisha yao. Lisiwepo jambo la kuwahuzunisha muda mrefu, liwe jambo la kuwahuzunisha kwa muda mfupi, na kisha Mungu ulete faraja katikati yetu. Tunakushukuru Baba, wabariki watumishi wako. Asante kwa jioni hii Mwokozi, kwa kuwa tutakuwa waumini tunaojua namna ya kufanya kanisani mwako. Tunalibariki jina lako kwa yote, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya kutosha. Tunazo dakika 23. Sasa hizo tunaweza kuzitumia.